Katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi, KKKT Dayosisi ya Morogoro iliendesha mafunzo ya siku 10 kwa wanawake wanaoishi katika mazingira magumu waliopo Ngerengere. Mafunzo haya yalilenga kuwajengea uwezo pamoja na kuwatengenezea mpango kazi wa namna ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi hasa katika ukanda wa Ngerengere ambapo ni makazi ya kina mama hao. Mafunzo hayo ni sehemu ya utekelezaji wa mradi wa Women Power unaoendeshwa na KKKT-DAYOSISI ya Morogoro kwa ufadhili wa shirika la FELM kutoka Finland. Siku ya tarehe 30 viongozi mbalimbali katika jamii walishiriki kuona hitimisho la mafunzo hayo na kusikiliza mpango kazi huo ulioandaliwa na wakina mama, ikiwa walipewa mafunzo na uwezeshaji kutoka katika shirika Sustainable Agriculture yani SAT pamoja na mwezeshaji kutoka shirika TCRS. Viongozi walipongeza mradi huo na mkakati huo uliotengenezwa na akina mama na kuahidi kushirikiana nao katika kuboresha shughuli mbalimbali za kimaendeleo wanazoendelea nazo. Shukrani nyingi kwa shirika la FELM kwa ufadhili wa mradi huu na watekelezaji wote wa mradi ikiwemo Mrs. Anna Nondo na mchungaji Mary Nko kama katibu idara ya wanawake. Karibu usikilize mahojiano hayo mafupi ili uweze kutambua kwa kina nini kilikuwa kinaendelea.
Kwa majina naitwa Mchungaji Simon Mbapa, mkuu wa jimbo la Ngerengere. Tumekuwa na semina ya siku 10. Tulianza tarehe 19 hadi tarehe 29, na semina imefanyika ya baraka, na tunapenda kuchukua nafasi kushukuru sana ofisi ya dayosisi yetu ya Morogoro chini ya uongozi wa Mheshimiwa Baba Askofu, lakini pia idara ya kina mama, idara ya malezi ambayo pia wamekuwa na baraka kubwa sana. Tumepokea semina hii tukiwa na akina mama wanaoishi katika mazingira magumu na wamefanyika baraka sana. Tumejifunza mada inayohusu mabadiliko ya hali ya hewa, lakini pia namna ambayo tunaweza tukawawezesha wale waliokuwa katika hali ya chini kupata elimu. Tumekuwa na wakufunzi ambao wametufundisha vizuri, lakini pia tumeona baraka kubwa katika kufundisha. Nichukue nafasi kumshukuru Dada Ana, lakini pia ofisi ya mipango na miradi ya dayosisi yetu kwa namna ambao wamekuwa karibu nasi na kutupa nafasi hii ya baraka kubwa kwa ajili ya semina. Lakini pia niwapongeze hasa wale akina mama wanaishi katika mazingira magumu kwa ajili ya kupokea jambo hili na kuliweza kufanikisha kwa kuhudhuria semina tangia siku ya mwanzo mpaka mwisho. Lakini cha baraka zaidi, siku ya mwisho wakati wa kufunga, tuliwakaribisha serikali ya kijiji, na viongozi wa serikali ya kijiji wamefanyika baraka kwa sababu wanaona kanisa namna ambayo linahudumia jamii. Kwa hiyo tumeona baraka kubwa sana na wamelipongeza kanisa. Wameomba jambo hili liendelee kuwa endelevu ili kusua mtu ambaye yuko katika hali ya maskini, hali ya shida, hali ya tabu, naye kupata nafasi ya kuwa na maisha mazuri. Kwa hiyo ninasema Mungu awabariki sana na karibuni tena na tena na tena. Mungu awabariki. Amen.
Kwa majina naitwa Josephina Rashidi Pangarugume, ni mwanakikundi wa Women Power Ngerengere, kanisa la KKKT. Namshukuru Mungu kufika mahali hapa kwa ajili ya kupokea semina yetu tangia tarehe 19 mpaka leo tarehe 29 tunafunga mafunzo yetu. Kiukweli tumejifunza sehemu kubwa kuhusu mabadiliko na athari zake na ukame unaoendelea katika kijiji chetu cha Ngerengere. Ili janga kweli ni kubwa la kitaifa, lakini sisi tumeangalia kwa sehemu yetu na tumelipatia ufumbuzi na mpango kazi. Mpango kazi wetu unaonyesha maendeleo ya nini kifanyike ili janga la ukame tuepukane nalo kwenye kijiji cha Ngerengere. Kwa hiyo nitoe shukrani kwa viongozi mbalimbali wa kanisa la KKKT na kwa dada Ana kutoka huko kwenye nchi yake Finland na mama Mary Nko na viongozi wengine wa kanisa la KKKT Ngerengere na Morogoro. Heshima kubwa iende kwa mchungaji wetu ambaye ni mkuu wa jimbo ambaye anatuunganisha sehemu mbalimbali kupata mafunzo. Tumepata mafunzo mbalimbali kutoka kwa dada Ana kama vile ushonaji wa vitu vya mikono na semina za ukatili, semina za ujasiriamali kama kutengeneza mabatiki na vitu vingine. Kwa kweli Mungu ambariki sana dada Ana na viongozi wote wa KKKT. Mimi nitarudisha ujumbe mkubwa hasa kwa semina hii ya mabadiliko ya tabia ya nchi kule kijijini nakotoka, kijiji cha Sinyaurime kwenye kitongoji cha Kilua, ili na wenzangu wananchi mbalimbali wapate ufahamu.
Salamu nyingi sana tunaomba vyombo vya habari vitufikishie ujumbe kwa Mama Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ni mheshimiwa wa nchi yetu, Mheshimiwa Rais, pamoja na viongozi wake wote, madiwani na wabunge, hasa mbunge wetu Mheshimiwa Taletale na Kibena Nasoro Kingo, diwani wetu, mama yetu, ili watuunge mkono hapa katika hizi semina tulizopata za mabadiliko, ili tuweze kupata sehemu ya kuweza kupanda miti yetu kwa ajili ya kuendeleza uoto wa asili ambao umeharibika sehemu kubwa huko nyuma. Kwa kusema hayo, namshukuru Mungu. Mungu awabariki sana sana.
Kwa majina naitwa Janet Redison Msete, nimetokea Ngerengere, kitongoji cha Ngerengere, kijiji cha Ngerengere. Tulikuwepo hapa tangia tarehe 19 kujifunza semina yetu ya tabia ya nchi na mabadiliko ya hali ya hewa. Tukajifunza vipengele. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa sababu tulikuwa hatujui, tunaona tu vitu vinatokea katika Ngerengere yetu, tunaona mvua zinachelewa kunyesha, tunaona kwamba mambo mengi yanabadilika wakati hatupati mavuno, tunapanda hatupati. Lakini kwa kweli kwa ajili ya hili somo ambalo tumelipata, mabadiliko ya tabia ya nchi, tumejifunza mambo mengi mbalimbali kwa ajili ya kukabiliana na ukame ambao uko mbele yetu kwa hapa Ngerengere, kwa kukauka kwa vyanzo vya maji, kukauka kwa mimea pamoja kukauka na malisho, ambapo hayo malisho tunalisha kwa ajili ya mifugo, mimea kwa ajili ya chakula, mavuno, na vyanzo vya maji kukosa maji, kuishi kwenye ukame mkali. Tunashukuru kwa haya mafunzo tulioyapata, na ushauri wangu kwamba haya tuliojifunza tuyafanyie kazi ili tuweze kujikwamua kwenye kulingana na hii hali ambayo ilikuwa inatukabilia, tunakabiliana nayo.
Kwa majina naitwa Hassan Omari Mlimka, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Ngerengere Kusini ambacho hapa kanisa lipo. Kubwa kabisa mimi kwa mafunzo ambayo yaliokuwa yameendeshwa toka tarehe 19 mpaka leo tumefikia hatua ya kuhitimisha. Natoa shukrani kubwa kwa wawezeshaji, lakini kwa baba mchungaji wa jimbo hili la Ngerengere. Mimi niombe tu kwamba kwa haya tuliyozungumza yote yawe katika utekelezaji, lakini pia katika utekelezaji huo na sisi pia kama kijiji tupate nakala tuweze kuzifanyia kazi. Lakini katika kazi hiyo tulikuwa tunaomba tu kwamba hili kanisa liendelee kuwa na ubunifu kama huu ambao utakaoweza kuleta mbele maendeleo ya kanisa, lakini haswa katika kijiji ambacho sisi tupo hiki cha Ngerengere. Kikubwa tu niwatakie kila laheri baada ya kufunga mafunzo haya. Niwatakie afya njema wawezeshaji, nimtakie afya njema mchungaji na wote ambao walioshiriki katika kutekeleza haya, na dada Ana kwa ujumla, naye pia Mungu ambariki sana. Tuweze kukutana tena kwa jambo lingine na hata hili ambalo limetukutanisha leo. Asante, nashukuru.
Kwa majina naitwa Mwasiti Katundu, ni afisa mtendaji wa kijiji cha Ngerengere. Niko hapa katika kanisa la KKKT ambapo leo tumealikwa na viongozi wa dini kwa ajili ya kushiriki katika semina ambayo leo wanahitimisha. Ilikuwa ni ya siku 10, ilianza tarehe 19 na leo hii ndo wamehitimisha. Hivyo wanawake wa katika kijiji changu walishirikishwa katika semina hiyo na walipewa mafunzo mbalimbali ikiwemo ya ujasiriamali. Sasa nitoe wito kwa hao wanawake wote ambao wameshiriki kwenye semina hii kwamba yale yote ambayo wamefundishwa ninaomba wakawafanyie kazi, kwani taasisi yetu lengo ilikuwa ni kuempower women wote, kama kauli mbiu inayosema kwamba mwanamke akiwezeshwa anaweza. Asante.
Kwa majina yangu naitwa Messi Nkya, natokea shirika la kilimo endelevu SATI Morogoro. Nilikuwa hapa Ngerengere kwa siku 10 kwa ajili ya uwezeshaji wa mafunzo ya jamii ya Ngerengere katika kufanya tathmini ya mabadiliko ya tabia ya nchi katika kijiji chao. Tathmini hii ilikuwa ni tathmini shirikishi ambapo ilikuwa inahitaji wanakijiji wa mahali hapa kuweza kuangalia ni jinsi gani mabadiliko ya tabia nchi yameweza kuathiri rasilimali zao za kiuchumi, za kijamii na rasilimali zote kwa ujumla, na kuona ni jinsi gani ambapo wanaweza kukabiliana na ina msaada gani ambao watahitaji. Katika zoezi hilo la tathmini limeweza Kamilika siku ya leo ambako mpango kazi uliotengenezwa na washiriki umeweza kuwasilishwa kwa viongozi kwa ajili ya viongozi kujua nini ambacho kilikuwa kinafanyika na sehemu gani ambapo jamii inahitaji msaada wao.
Kwa majina unaitwa Enoch Mwakifuna, ni mwezeshaji kutoka shirika la TCRS. Nimekuwa hapa Ngerengere kuanzia tarehe 19 mpaka leo tarehe 30 kwa ajili ya mafunzo, ambao mafunzo haya yalikuwa yanasaidia kuandaa mpango kazi kwa ajili ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa kweli mafunzo yalikuwa ni mazuri na ni vingi tumefanikiwa kujifunza hasa kutoka kwa wawezeshaji wetu au wawezeshaji wenzangu kutoka shirika hili la SAT, Mr. Mohamed na dada Messi. Kwa kweli ilikuwa ni siku 10 za mafunzo kweli kweli, na kikubwa nilichogundua ni katika jamii ni mambo mengi sana nakumbana nayo, na watu wanajua kama hivi vitu wanakumbana navyo, ila ni bado hawajapata uwezeshaji wa kutosha au elimu ya kutosha ni kwa namna gani wanaweza kukabiliana na hizo changamoto wanazopata katika jamii.
Mimi naitwa Mohamed natokea shirika la Sustainable Agriculture Tanzania ama shirika la kilimo endelevu, na tumekuwa hapa Ngerengere kwa muda wa siku takriban 10 sasa. Tulikuwa tunafanya upembuzi yakinifu pamoja na tathmini ya masuala ya mabadiliko ya tabia nchi kwa kutumia zana yetu inayoitwa PACDR ambayo inasimama kwa Participatory Assessment for Climate and Disaster Risks Assessment. Hii ni dhana ambayo inatumia wanajamii kufanya tathmini. Wanajamii wanafanya tathmini na mwisho wa siku wanakuja na mpango kazi kwa ajili ya kuaddress zile issue ambazo wameziona ama kutatua athari ambazo wamekutana nazo kwenye mabadiliko ya tabia nchi. Dhana hii ina moduli 7, lakini ndani ya hizo moduli 7 kuna mazoezi 9 na zoezi la mwisho ni la kuandaa mpango kazi ambao utakuwa na mbinu mbalimbali ama mikakati ya kupambana na athari za majanga yaletwayo na mabadiliko ya tabia nchi. Tumefanya hiyo kazi kwa hapa Ngerengere na kwa kushirikiana na shirika la FELM na Diocese ya KKKT Morogoro, na tunashukuru Mungu tumetimiza na tunaondoka hapa hali ya kuwa wanangerengere wana mpango kazi wao kwa ajili ya kutatua hizo changamoto walizonazo kwenye mabadiliko ya tabia nchi.